Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala al-atammani al-akmalani ala al-mab'uth rahmatan lil alamin. Nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa sallim tasliman kathira. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fin nar. A'adhani Allah wa iyyakum min adhabin nar. Amin amin. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwanza kabisa naihusia nafsi yangu na kuzihusia nafsi zenu katika masala mazima ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika wamefaulu wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, bimaana mafanikio mwanadamu yapo katika uchaji wa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya hayo, ikiwa tupo katika mwendelezo wa kupeana taaluma masala mbalimbali yanayohusiana na ibada ya sala ya tarawih, na siku mbili zilizotangulia tulikuwa tukielezea masala yanayohusiana na witri, lakini leo tutastop kuhusiana na masala ya witri kwa sababu kuna swali ambalo limeulizwa, kwa tutalijibu hili swali. Na swali ambalo limeulizwa ni ipi hukumu ya maamuma katika zile baadhi ya rakaa zilizompita katika sala ya tarawih, bi maana je, azikamilishe ama vipi? Kwa hiyo unwani ya swali, hukmu man fatahu ba'dhu rakaati tarawih ma'al imam, hukmu ya yule ambaye zimempita baadhi ya rakaa za tarawih pamoja na imamu, ni ipi hukumu yake? Sheikh Abdul Aziz Ibn Baz rahimahullahu ta'ala wa Sheikh Muhammad Ibn Salih Al-Uthaymeen awdahaha, wameliweka wazi jambo hili, anna man fatathu rakaat min at-tarawih ma'al imam, ya kwamba yule ambaye zimempita yeye baadhi ya rakaa za sala ya tarawih pamoja na imamu, fa alayhi itmamu ma fatahu ba'da intihai al-imam, jawabu lake maana yake ni juu yake kutimiza yeye kile kilichompita baada ya kumaliza imamu. Bimaana kaulu Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala anasema man fatathu ba'dhu rakaati tarawih, yoyote ambaye itakuwa zimempita yeye baadhi ya rakaa za tarawih ma'al imam, pamoja na imam, fa innahu yutimmu ma fatahu ba'da intihai al-imam, kwa hakika yake yeye atatimiza kile kilichompita baada ya kumaliza imam. Famathalan, kwa mfano, idha salla al-imamu thamaniya rakaat wa huwa wasala ma'ahu fi awwali arba'i rakaat, pindi itakapokuwa imamu bimaana amesali rakaa 8 na yeye yupo mwanzo wa rakaa 4, bimaana sasa kusema imamu anasalisha rakaa ya 8 lakini yeye rakaa 4 nzima amezikosa. Fa alaihi an yutimma al-arba'a al-baqiyat, anasema juu yake kutimiza zile rakaa 4 zilizobakia baada intihai al-imam, baada ya kumaliza imamu. Maelezo hayo rejea Sharh Riyadhus Salihin juzuu ya 3 kuanzia ukurasa wa 128 mpaka 129, mlango unaoitwa babu qiyamul laili wat tarawih. Lakini nukta ya pili, je, ni zipi hatua ambazo atazichukua huko kulipa baada ya kumaliza huyo imamu? Nukta ya kwanza, idha hadarta tarawih mutaakhiran, pindi utakapohudhuria sala ya tarawih hali ya kuchelewa, salli ma'al imam, sali pamoja na imamu, hasiba ma hadartahu, pale ambapo ulipomkuta. Nukta ya pili, inda salati al-imami lilwitri. Sasa wakati imamu yeye mathalan alimkuta rakaa ya 8, kwa hiyo anasimama juu kwa ajili ya kusali rakaa za witri na wewe hujatimiza. Sasa anasema inda salati al-imami lilwitri, salli alwitra ma'a al-imam, sali pamoja na imamu witri. Idha kanat hadhihi akhiru rak'atin indahu, itakapokuwa imamu Hii ndo rakaa yake ya mwisho. Lakin la tusallim mubashara, wewe usitoe salamu. Imamu atakapotoa salamu ile rakaa ya mwisho ya witri, wewe usitoe salamu. Idha aradta itmamu ma fatak, utakapotaka kutimiza kile kilichokupita. Bal ij'al alwitra mathna, bali utaijalia ile witri kusali rakaa mbili, bimaana rakaatani idhafiyatani ba'da taslimi al-imam. Bimaana imamu umesali pamoja na imamu witri rakaa ngapi? Tatu. Kwa hiyo imamu anatoa salamu ndo amemaliza sala yake. Wewe imamu akitoa salamu usitoe salamu, simama juu usali rakaa hii moja utimize nne, kisha baadaye utasimama kwa ajili ya kuswali, bimaana utatimiza kisha utaswali witri. Kadhalika nukta nyingine, itmamu ma fataka min rakaati tarawih baada intihai al-imam au baada al-witri, baada ya kumaliza imamu au baada ya kumaliza witri. Akmil rakaati allati lam tusalliha ma'a al-imam, timiza idadi ya rakaa ambazo hujaziswali pamoja na imamu. Kadhalika katika hili pia, ikiwa unaswali peke yako, yustahabu an takhtima alqur'ana khilala salatak in raghibta dhalik, bimaana ikiwa una uwezo wa kumaliza msahafu mzima basi timiza. Kadhalika nukta nyingine, salatul witri baada tarawih. Je, sasa jambo lipoje kuhusiana mtu kuswali sala ya witri baada ya tarawih? Al-afdalu salatul witri ma'a al-imam, kilichokuwa bora ni kuswali sala ya witri pamoja na imamu inda khitami tarawih, wakati anapomaliza tarawih. Lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, kwa sababu mtume sala na amani ziwe juu yake amesema, litakun akhira salataka bil-laili witra, basi na iwe mwisho wa sala yako ni sala ya witri. Lidhan idha sallaita alwitra ma'a al-imam, pindi utakaposali witri pamoja na imamu, la tuiduhu ba'da dhalika, usirejee baada ya hayo, fi nafsi al-laila, katika usiku mmoja, bimaana liannahu, kwa sababu mambo yalivyo, la witrani fi lailatin wahida, hakuna witri mbili katika usiku mmoja. Idha aradta alqiyamu ba'da at-tarawih, bimaana ukitaka wewe kusimama baada ya tarawih, yumkinuka ziyadata rak'atan wahida, basi inakuwezesha wewe kuzidisha rakaa moja baada taslimi, baada ya kutoa salamu, litakuna shafaa, ili iwe ni shufa, yani rakaa mbili mbili. Kisha tukmilu qiyama al-layl, baada ya hapo utakimilisha kisimamo cha usiku wa witri, wa takhtimu al-laila biwahidatin ukhra min al-witri fi akhir al-layl. Hii hukumu yake sasa na ile tuliyosema, yule ambaye zimempita baadhi ya rakaa anatakikana amfuate imamu mpaka amalize, isipokuwa imamu akimaliza ile rakaa ya witri ya mwisho, yeye hatatoa salamu, bali atasimama juu, atasali rakaa moja, kisha baadaye atatimiza zile zilizompita, kisha baadaye atasali sala za witri. Na haya maelezo yote niliyoyatoa ya faida, rejea Majmuu Fatawa wa Rasailu Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen, babu ma yataallaqu bitarawih wal witri wa itmamu ma fat, Sharh Riyadhus Salihin li Sheikh Ibn Uthaymeen, juzu ya 3 kurasa niliotaja mwanzo 128 mpaka 29. Kadhalika wameelezea haya fatawa lajnatu daima, bimaana umoja wa jopo la kutoa fatwa lilbuhuthi alilmiya walifta haula salati tarawih walwitri. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira.